Kati ya watoto na wazee na jamii katika masala tutaeleza inshallah. Pia kitu kinacholeta mahusiano. Kuna kitu kinaitwa alhiwar. Alhiwar ni muhimu sana kuijua na kuelewa na kuifahamu, na alhiwar msingi wa masikilizano. Na katika mambo haya ni dharura iwepo hiyo hiwar. Na nini maana ya hiwar? Hiwar ni munakasha ya utulivu pasiwe na unfu. Maanake mtoto awe ni mpole na karibu na babake au mamake, na baba na mama wao vile vile wao karibu na watoto wao. Lakini sasa kuna tatizo moja, jambo hili ni vigumu sana kupatikana ukaribu huo pindi ikiwa mmojawapo haiko katika akhlaq nzuri. Yule mzee hana akhlaqi au yule mtoto hana akhlaq au wote wawili hawana akhlaq, haiwezi kupatikana hiwar, munakasha ya utulivu kati yao. Kwa hivyo ikiwa maradhi hayo yako kwa wazee, wajitahidi sana kufungua kurasa upya ya kutafakari. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wakae wafikiri sana wale wazee, waisome tabia zao kwa njia ya kutafakari, kwa njia ya kufikiri sana. Kwa nini mimi sisikilizani na mtoto wangu? Afikiri sana hili swala. Baba na mama wafikiri sana hili swala, liqaumin yatafakkarun. Sasa akishafikiri sana, akigundua, na bila shaka yote jambo lolote ukijitolea hasa kwa njia ya fikra utafanikiwa. Kwa nini mimi sisikilizani na mtoto wangu? Kwa nini mimi sisikilizani na jirani yangu? Kwa nini mimi sisikilizani na ndugu yangu? Kwa nini mimi sisikilizani na marafiki? Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Hili jambo lilitaka fikra sana, sio ukae tu bila kufikiri. Lakini sasa hiyo fikra ikifanya kazi na ukajua, basi ni neema kubwa sana kutokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukupa neema hiyo, kwa sababu ukifikiri ikiwa kuna masikilizano makubwa kati ya jamii, Ikiwa ni mtoto, ikiwa ni mke, ikiwa majirani, ikiwa mahala popote, ikiwa kwa masikilizano ni neema kubwa sana sana. Sasa ukikaa ukijisoma we mzee we ukijisoma, tuko katika masala ya hiwar, hadi mjue fahamu hiwar haiwezi kupatikana kula bila nini? Bila masikilizano. Fahamu vipi? Na hiwar ni munakasha kama tulivyosema, yenye utulivu na usalama na amani. Ikiwa hakuna usalama, hakuna amani, kila mmoja ana unf, anatumia neno, yule mzee anatumia unf kwa watoto, haitapatikana hiwari hii. Shafahamika vizuri ha? Sasa ukishajua kosa lako, umwombe Allah subhanahu wa ta'ala, ufanye kila juhudi uondoe. Na ukishaondoa, jitahidi kuifanyia kazi sasa. Na katika kuifanyia kazi ni kitu kigumu sana mtu mwenye daraja ya juu akamnyenyekea mwenye daraja ya chini, ambayo hii ndiyo ilmu ya nafsi na tabia. Tabia, wajua tabia ina sehemu ya kumvuta mtu, kumtawala mtu, na nafsi ina sehemu ya kumvuta mtu. Unafahamu? Wakati mwingine wewe unataka jambo lakini nafsi haikupi. Kuna kama jambo lile linaitwa ar. No. Sasa hiyo nini dawa yake hiyo? Hiyo ar hiyo dawa yake nini? Haiwezi kuondoka ari na haiwezi kuondoka tabia. Maana tabia maumbile binadamu, ile maumbile yake ina sehemu yake, naye vile vile nafsi ina sehemu yake. Sasa inakusanyika mambo yote haya, unaweza kutaka kitu lakini ya kukusanyika mambo haya haiwezi kwenda mpaka wale Waarabu jambo kama hili sana linakwenda sana kwa Waarabu, jambo kama hili tangu asli, tangu zamani, mpaka kuna Waarabu wanarithi hili suala, na wakilirithi, wanarithi hili suala, basi wanakuwa nayo ile ya ari, mpaka wanafika kusema maneno haya ya zamani sana, nasema nar nar wala al-ar, nar wala al-ar, jambo ambalo ni ya hatari sana. Ari ni ya hatari sana, itakupeleka mahala pa kuzungumza maneno kama haya ya kijahili kwa kusema nar wala al-ar, bora kuingia motoni kuliko ar. Maana yake bora kuingia motoni kuliko maana yake kudhalilika, kuliko kudhalilika.
Kudhalilika.
Na jambo kama hili iko katika nafsi, wakati mwingine unaweza, wakati mwingine unakuwa na haki, wakati mwingine huna haki, lakini ari unaiweka mbele tu kwa hali yoyote tu, ikiwa una haki au huna haki. Hapa tunazungumzia kitu ukiwa una haki,
Naam.
ama ikiwa huna haki na masala nyingine. Inafahamika vizuri?
Naam.
Hali inatumika kama kiburi.
Ndio, hiyo ni katika anwaa. Maanake wajua kibri ndiyo kitu kikubwa. Sasa ile kibri ina matawi yake, ina ushafahamu. Sasa hili suala kwa wazee, ikiwa inakuja suala kama hili, kwanza akimbilie sana istighfar, dawa yake sana kubwa sana istighfar. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah kila wakati, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif kila wakati. Na khilafu usali sana sala za usiku, kwa sababu ni kitu cha hatari sana, inaweza kakupeleka usisikilizane na watu, usisikilizane na watoto, usisikilizane na ndugu, usisikilizane na mtu yoyote, maana huna liuna. Itakuwa siku zote wewe una kasi tu, huambiliki. Nataka shekhe, jambo la huambiliki uwe na hoja, sio huambiliki katika batili. Ukiwa na hoja, maanake mtu kakwambia ufanye jambo fulani, mfano mtu kaambia bwana, huwezi wewe kupata maendeleo katika biashara yako mpaka upite njia ya riba, na riba njia wazi kabisa, unapata pesa unavyotaka, unafanya hivi, maanake wanakupa njia zile za kulainika ukaingia katika riba. Hapa ukiwa na msimamo kabisa, we huna njia mtu wa kukuingia na akakutumbukiza katika majali ya riba. Hapa una haki na huwezi kumwambia mtu bwana we yule hali yake bwana si mzuri, lakini muoneshe mie njia ya kupata flus, ya kupata pesa, ya kupata maendeleo, kupata, lakini hambiliki bwana, mtu hafahamiki.
Na hatuwezi kumuita shekhi kama ana ari kwa haki kama hiyo.
Yuko ndani ya haki. Ari ni kufanya ari ni kuona kuna fahamu wewe uko katika msimamo wa batil, maanake ile ari yako ina ar, maanake
Inafikia basi.
maanake huwezi kudhalilika, huwezi hivi hina hivi.
Yaani haki kushaiona, lakini unaona imewekwa hapa.
Asema mshairi mmoja wa Kiarabu anasema, la tasqini kasa alhayati bidhillatin bal basqini bilizzi kalhamdali naru alhayati bidhillatin kajahannam wa jahannam bilizzi atyabu manzili. Mshairi huyu ni maneno aliyopanga ni mazito sana na ni mazuri sana, ikiwa utaipeleka pahala panapo haki, panapo ukweli, panapo izz na sharaf. Lakini ukigeuza shairi hayo ikawa wewe unataka kuipeleka mahala pa batil, iko neno linaitwa wanaita kalimatu haq urida biha batil, neno la haki la ukweli, lakini unaisafiria kwa njia ya batil. Ushafahamu? Unyenyekevu wa kumnyenyekea mtu ni jambo ambalo ndio linatakiwa. Ushafahamu? Lakini sasa unamnyenyekea mtu, kuna jambo unataka kulifanya, unyenyekevu ule na unakusudia jambo ambalo baya, unaweza ukamnyenyekea mtu, ya akhi, hivi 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 hivi, unamheshimu sana na nini, kumbe jambo kama lile unataka kukopa kwake au unataka jambo kwake ambalo ushafahamu. Sasa unyenyekevu ule hauna usalama upande wako, sio? Unafahamu? Kuna mshairi mmoja ya Kiarabu anasema, idha sabbaha alqaytun hamma bisarqatin wahdhar min alqaytun hina yusabbihu. Yule paka kukunyenyekea sana hivi, maana kuna chakula hivi, ukimwona ile paka na kunyenyekea, hamma bisarqatin, nataka kukuibia. Wahdhar min alqaytun hina yusabbihu, tahadhari na yule paka wakati anapo kunyenyekea, basi tahadhari sana. Na wako watu namna hiyo, anaweza kutaka jambo kwako, lakini atakunyenyekea mwisho. Utakuta mtu njiani hivi anaweza kwambia salamu alaykum, wa alaykum salam, ni salama, nini habari, salama, alhamdulillah, hivi nataka habari na nini, basi mwisho wake atakwambia akhi, leo sina kitu leo. Ufahamu? Sasa mambo kama haya wakati mwingine ikitokea jambo kama hili, wajua mambo kama haya katika Uislamu, Uislamu inataka uwazi, inataka ukweli, hakuna khadaa, hakuna fanya mambo ya khadaa khadaa katika dini, na tukataza kila kitu we eh? Kwa hivyo tukirejea nyuma, wazee lazima watafakari hili suala tena sana. Kwa nini mimi sisikilizane na ndugu yangu, sisikilizane na mtoto wangu, sisikilizane na mke wangu, sisikilizane vitu kama hivi?
Lazima tafakari mtu asilale. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Fikra uipeleke kama inavyo, maana kifikira inatakiwa mtu awe naye kama ile damu inavyotembea katika mwili. Fikira iweka mbele sana, lakini fikira iwe nzuri, inaleta faida, si ufikiri katika fikira mbaya. We kazi yako unaona mimi huyu sikilizane naye ni mtukane, hiyo si fikira mzuri. Inafahamika vizuri eh? Eh. Kuna watu wengine wana njia namna hiyo, wanatumia silaha sana ya kuwatukana watu, na yule unayemtukana hata kubali naye. Inafahamika. Sasa tuje upande wa daraja ya chini. Hii tunaisemea mtu kwa ufupi mwenye daraja ya juu, kama mzee, kama kiongozi, kama bosi mahala kwenye biashara au mahala popote vile, ni mkubwa mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man lam yuwaqqir kabirana wa yarham saghirana falaysa minna, mtu yoyote ambaye hakumuheshimu mkubwa wake na hakumwonea huruma mdogo wake, maana mkubwa yoyote itakavyokuwa, ikiwa ni baba, ikiwa ni mama, ikiwa ni kaka katika ukoo, ikiwa ni bosi, ikiwa ni mtawala, ikiwa yoyote, lazima Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha adabu, lazima watu hawa tuwatukuze, tuwape heshima. Anzilu nasa manazilahum wayarham saghirana, na ikawa hana huruma na yule mdogo, sawa ikiwa mdogo huyu kinasab au mtoto au kiumri au udhaifu au kitu chochote, ikiwa hukumwona huruma, basi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema falaysa minna, hayumo, sio katika miongoni mwetu, maanake sio nyendo za Kiislamu, mpaka ujirekebishe. Yafahamika vizuri eh? Sasa hii ya kwanza hii ya mambo ya wazee na nini, lazima watukuzwe kwa hali yoyote vile. Mdogo amtukuze mkubwa, asifanye unfu, asifanye naye vile vile kibri, ikawa yule mtoto wakati mwingine au ndugu au mtu yoyote vile, ikawa mtu kapata mali, kapata ilmu, kapata utawala, uongozi wa kitu na nini, ikawa tena kasahau wazee wake, kasahau ndugu nani wazee wake, maanake jamii yake. Kusema kweli, mtu kama huyu haiwezi kupatikana hiwar. Ikawa yule mtoto yule upande wa wazee wake anaonesha kitu cha dharau, ati kwa sababu ana mali au ana kasoma kapata elimu au akajiona yeye kijana ana nguvu, kila ikiingia siku mpya kunafahamu anapanda ikiwa anapanda Vyovyote tu, kinguvu, kimali, kielimu, na yule mzee vyovyote itakavyokuwa anashuka chini. Waman nuamirhu nunakisu fil khalq. Mtu kishakuwa tena mzee tena unarudi katika hali ya unarudi chini, nguvu zinapungua, nuru ya macho inapungua, kila kitu kinapungua. Na halafu wewe kila siku unazidi kwenda juu. Sasa ukajitia kibri, sasa ukaanza kumdharau mzee wako, baada ya kumsaidia unampa mzigo sasa. Sijui unafahamika. Baada ya kumsaidia kutokana na hali yake, siku nyingine ana humum, mambo chungu mzima. Sasa wewe inakuwa unamtesa sasa.
Namtilia fikra mbovu.
Aha. Sasa hii hiwari itapatikana vipi? Hamwezi kukaa pahali kila siku wewe unaleta vitimbi tu. Na wangapi wangapi wanawaadhibu wazee wao, wanawapiga wazee wao, wananyanyasa wazee wao, ni kwa sababu hawa, huyu mzee shapita na wakati tena na nini. Haya mambo yapo, tusikatae haya yapo, illa man rahima Allah, isipokuwa watu ambayo walipata rehma wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakavuka kwenye mtihani huu. Ni hatari sana, ni hatari sana. Kwa hivyo, kwa ufupi, mimi nimetoa ishara tu, nisiendelee zaidi, na kila mmoja atafakari, ikiwa ni mzee au mtoto, kila mmoja atafakari namna ya kutengeneza ikapatikana hiwari. Hiwari ni kitu muhimu sana. Bila hiwari hamwezi kupata kheri yoyote, hamwezi. Ikiwa nyumbani watoto hawataki kukaa na wazee wao, wanajiona wanapoteza muda. Hii inapoteza muda bana, kukaa na baba na potezea muda hii, yani nini? Na kwanza tukiingia kwenye mkutano pana ugomvi tu inatokeza hivi na hivi hivi.
Baba anakuwa mkali.
Aha, baba na maana yake utatafuta kila aina ya vituko mtwishe babako ili akawa hana maana yoyote katika jamii. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kakupa wakati wako. Maanake kila kitu na wakati wake. Wakati wa mzee imeshapita, anataka sasa hivi mzee kusaidiwa, wewe hutaki kumsaidia. Kakulea, kahangaika, hapati usingizi, kakosa mambo mengi kwa ajili yako wewe. Leo wewe unamtafutia kila njia awe na makosa, utapata baraka gani? Utapata khairi gani? Na Allah subhanahu wa ta'ala anaona, anaweza akakuhukumu hapa akakutia adabu hapa hapa duniani kabla ya kwenda akhera. Asichukue hata bakora, mlimi wake tu akikwapiza unkwisha. Sheikh Salmi katika Al-Jawhar anasema wa da'watu alwalidi fahdharuha amdha min as-sayfi yuqaddiruha, mapizo ya baba tahadharini sana, tahadharini sana, kwa sababu inakwenda haraka kuliko ile upanga. Ile upanga ukinyanyua huko utaka kumpiga, Basi ile inakwenda inakuwa na
Spidi zaidi.
Aha.
Ni mapito.
Kwa hivyo tuhadharini sana upande wa wazee na upande wa watoto, kila mmoja afanye kazi yake, atafakar. Ikiwa watoto hawasikilizani na wazee wao, wapige fikra na mawazo usiku na mchana, wapatane vipi, wanjie njia gani mpaka apatane na babake au mamake. Na mtu yoyote vile katika ilani atafakari sana sana hili swala, liqaumin yatafakkarun, fikra iweke mbele kwa kila jambo, ikiwa watoto, ikiwa ni mke, hata ikiwa katika muamalat vile vile wanaweza kukhtalifiana watu katika muamalat. Hapa fikra ifanye kazi sana mpaka ipatikane hiwar, hata mpaka kwa Uislamu kwa jumaa, kwa jumla Uislamu wakikhtalifiana jambo, unafahamu, wakimbilie kwenye hii hiwar, wakimbilie sana kwenye hiwar, hiwar nakasha ya usalama na amani na adabu. Bas walhiwar fi hadha almaqam daruriyun, hiwari katika kuhusu habari ya mambo ya ukoo huu, kama alivyotaja min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Hii hiwar ikiwa jambo lolote ambayo mnataka kutengeneza kitu, hiwar kati yenu, ikiwa panatokea ikhtilafu, iwa hiwar kati yenu. Ikiwa mtoto anataka kuoa, ya dharuriyun baina al-abna wal-aba, ni dharura hii hiwar kati ya watoto na mababa, fi iqna' ahadahuma al-akhar, kila mmoja amqnaishe mwenzake, kila mmoja amqnaishe mwenzake. Maana siku nyingine yule kenda upande, lakini mkifanya hiwar ya hishma na adabu na amani na usalama, huenda ikapatikana khair, akarudi kwenye msimamo wake, au akafahamu kitu ambaye yeye siku nyingine kafahamu vibaya kitu kile. Inafahamika. Wayajibu alaina nahnu alaba, ni wajib kwetu sisi mababa, an natanazzala ila hadha, vile vile sisi tukimbilie hayo. Manake kwa Kiswahili ni kujishusha na ujishushe, ujipeleke mahali kama hapa, na vile vile uache kitu ambacho ulichokuwa unacho ya uari. Shifahamu? Fala yasiru al-ab ala shay'in, asija akashika baba na kitu ambacho dun an yaqna'a walada, bila kumqnaisha yule mtoto wake, ndio ile amqnaisha yule mtoto wake kwa kumfahamisha, nafahamu. Fayakunu bidhalika qad arghamahu wa akraha, asiwe Maanake kufanya jambo ya kwa mtoto wake vile, ikawa tena unamtenza nguvu na ukamkirihi kumlazimisha jambo ambalo jambo hili lakini si zuri, wewe unaitaka tu unang'ang'ania tu ifanyike, asifanye hivyo. Unafahamu? Wa innama alayka an taftaha lahu bab alhiwar, umfungulie wewe mlango wa hiwar, si unakimbilia tu wewe kumtenza nguvu jambo unalitaka wewe, unafahamu eh? Takuja tutafahamu. Watastami' ilayhi, na wewe usikilize kwake. Wa idha kunta la tastati' an tuhawirahu mubasharatan, ikiwa huwezi wewe kufanya hiwar na mtoto wako uso kwa uso, fab'ath ilayhi ahadan min asdiqaik, mtumie mmoja katika marafiki wako, ikiwa ni rafiki, ikiwa ni ami na nini. Lakini sasa wakati tulionayo sasa hivi, yuko wapi huyu? Yule utakayemtuma yule ndiyo atakwenda na khalafu si furaha atakayefurahi. Kumbe kuna hili ya Allahu akbar, si furaha. Wako wapi watu kama hawa leo? Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika ukoo wasikilizane wenyewe kwa wenyewe, lakini hasa kutaka kumtoa mtu nje, kumwingiza katika mambo ya ugomvi wa kutokusikilizana au kama Allahu akbar, mashakil. Na hiyo watu wameshajaribu masuala haya. Alladhi yastati' an yuhaddithahu ma'ahu bitalaqa, ambaye anaweza akamhadithia mambo yote yale ya ikhtilaf, yafahamu. Wa alayka an tafhama qasdahu, na juu yako wewe kila moja juu yako wewe ufahamu maksudi yake, maksudi yake nini. Wahawil ba'da dhalika in kana mukhti'an an tusahiha khata'ahu wa taruddahu ila ma turid ant, wende mpaka ikiwa yule ni mkosa, mpaka ufanye kila njia ya kumfahamisha mpaka umrudishe kwenye kosa lake, afahamu, aelewe. Lakini wako wapi watu kama hawa? Mtu akiingia kwenye kosa akalikubali? Ndio tatizo tulionayo sasa hivi. Haya, sharia ipo, njia zipo, na Uislamu inakaa hivi hasa, inakaa inatutandikia kila kitu. Lakini sisi sasa, ikiwa moja ayataka haya, kuna 1000 hawataki haya, inabakia tunazungumza tu, lakini kazi ni vigumu kuifanya. Walakin la ala tariqi al-unf, sio kwa njia ya ugomvi vile, hiwar, ugomvi ile, ikiwa kila mmoja na akileta yule ugomvi yule, wajua baba daraja yake au mtu mkubwa daraja yake ni vingine, Ikija kimtokea suala hivi, lazima yule anayepokea awe naye wakati nafika. Lakini hili suala tunataka tuhitimishe aya hii kwa njia ya hiwar na salama.
Kitu kimoja kimetokea hapo Kigamboni kama hili,
Naam.
na tatizo lilitokea kati ya mtoto na baba, mtoto wa kiume. Nimesikia watu wamekwenda kuongea naye baba, ni mtoto baadaye tumesikia kajinyonga. Itakuwaje kitu kama hicho?
Tulitaja juzi hapa kama mnakumbuka, hiyo hiyo Kigamboni inajulikana hiyo, ilitokea hili suala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama na isifike huko alipofika huyu mtoto. Sisi hatujui fama madha anka walau bisaa fatrukhu falaysa albahth minhu taa. Jambo ili kupitia kwa saa moja tu iachia, kwenda kuyapakua pakua sio ndiyo taa yenyewe, sio Uislamu. Imeshapita. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama. Sisi tutazama letu kwa tuliokuwa nayo na kutengeneza mambo ya kuwafahamisha Waislamu kama dini. Ikiwa wewe hasa unashikana na dini, basi dini inakuamrisha ufanye hivi ili ipatikane ulfa, ipatikane mapenzi, ipatikane masikilizano. Shafahamika vizuri ya? Naam.
Shekhe, kuna sijui tuseme ni bid'a au ni itatusaidia. Imetokea sasa hivi baadhi ya miji hapa hapa katika Tanzania, haina haja tukataje mahali fulani, lakini wamefikia, tumesikia katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ficheni posho, lakini tangazeni zile ndoa. Sasa hivi imetokezea kuna watu wanapotaka kufanya akdi ya ndoa inakuwa kitu sirri, maanake wanaambia watu, alafu ile siku ya ndoa inakuwa inafichwa kabisa, wanachukuana labda watu watatu wanne wenye wao wale family na nini, wanafanya ile ndoa siri siri, ile akdi, alafu inakuja kutangazwa tu siku nyingine kama ya sherehe hivi, pengine kama ni kuchinja ng'ombe au kama nini, ndio inakuja kuwa watu wanakuja pale, lakini ile tukio linakuwa ni siri. Alafu wanakuwa na maneno, ukipeleleza peleleza, ukiuliza, wanasema bwana, ndoa zinapigwa nini shekhe, mambo kama haya.
Ndoa bwana ishathibiti, ishathibiti ridhaa, mahari, mashahidi wawili na walii, ndoa inathibiti hata ikiwa ni siri, wala haina siri tena.
Kudhibiti inadhibiti shekhe, lakini je, kwamba kwa sababu kuna hofu kwamba ndoa inapigwa, maana kuna maneno kwamba ile ndoa inapigwa, yani watu wanaitia kama ni husda au inakuwa hivi fikra zao, manake je, mambo kama haya shekhe,
Mambo kama haya mpaka tuwaulize wenyewe, kwa nini mkafanya hivyo? Sisi hatuwezi kudhania. Siku nyingine
au kwenda kinyume na sheria yote shekhe, ile ndoa itakuwa, lakini kwa haya maneno ya Mtume sallam kwamba ili jambo ndio litangazwe, watu hawakwenda kinyume.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alun nikah fi almasajid, na khilafu kuna hadithi nyingine kwamba alun nikaha fi almasajid, itangazeni ndoa katika misikiti. Ndoa ile imeshafungwa, sasa kutangaza katika misikiti ni kitu kingine. Wao pengine wameoa siri kama hivyo, halafu wakatangaza, hapana neno inshallah. Lakini japo ikawa kuna mambo mengine kidogo inatakiwa ile nikaha yenyewe itangaziwe, watu wote wajue, wafahamu na nini. Lakini wakishafanya mambo kama haya, ndoa inathibiti, na inshallah tutawaambia wasifanye hivyo, wafanye hivyo inshallah.
Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam.